Mahakama ya Umoja wa Mataifa imeamuru Israel kuwezesha usafirishaji wa misaada bila vikwazo hadi kufikia Gaza ili kuepusha changamoto ya baa la njaa. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ilisema Israel lazima ichukue hatua ili kuruhusu utoaji wa huduma za msingi zinazohitajika haraka na usaidizi wa kibinadamu. Hii inafuatia onyo ya kwamba njaa inaweza kukumba Gaza ndani ya wiki chache, ambapo Israel imekanusha madai ya mauaji ya halaiki yaliyowasilishwa katika mahakama ya ICJ na Afrika Kusini na imelaumu Umoja wa Mataifa kwa matatizo ya usambazaji wa misaada. Uamuzi wa hivi punde wa mahakama ya The Hague inakuja baada ya Afrika Kusini kuitaka mahakama hiyo kuimarisha amri iliyotolewa kwa Israel mwezi Januari ya kuchukua hatua zote za kuzuia mauaji ya kimbari huko nchini Gaza. Wiki iliyopita, ripoti ya mpango jumuishi wa chakula duniani ambayo inaendeshwa na mpango wa chakula duniani ilionya kauli ya kusema kwamba hali ya janga inaendelea, huku ikibainisha kuwa watu wote milioni 2.2 huko Gaza wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula na kwamba njaa inakadiriwa kuathiri kaskazini mwa eneo hilo kabla ya mwisho wa Mei. Katika uamuzi wake, ICJ ilisema Gaza haikabiliwi na hatari ya njaa bali njaa inaingia, kulingana na ripoti ya waangalizi wa Umoja wa Mataifa inayoelezea kuwa watu 31, ikiwa ni pamoja na watoto 27, tayari wamefariki kwa utapiamlo na upungufu wa maji mwilini. Mahakama ilisema Israel lazima ichukue hatua zote zinazohitajika na zinazofaa ili kuhakikisha ina ushirikiano kamili na Umoja wa Mataifa na kusaidia utoaji usiozuiliwa wa huduma za kimsingi zinazohitajika kwa haraka na usaidizi wa kibinadamu. Ilisema misaada inayohitajika zaidi ni pamoja na chakula, maji, umeme, mafuta, malazi na nguo pamoja na bidhaa za usafi na vifaa vya matibabu. Israeli imesema kuwa Hamas inachukua sehemu kubwa misaada inayoingiza Gaza na kushutumu Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kusambaza kile kinachosalia kwa raia. Mzozo wa sasa ulianza baada ya shambulio la Oktoba 7 ambalo lilishuhudia watu wenye silaha wakiongozwa na Hamas wakivamia mpaka na kuingia Israel na kuua karibu watu 1200 na kuwachukua zaidi ya wengine 250 mateka. Kati ya waliochukuliwa, takribani 130 hawajulikani walipo, huku 34 kati yao wakikisiwa kuwa wamefariki. Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema kampeni za kulipiza kisasi ya Israel imeua takriban watu 32,552. Mapema mwezi huu, Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema kuwa kati ya waliouawa zaidi ya 25,000 walikuwa ni wanawake na watoto. Ili kuwa mwanafamilia wa Mawengi TV, usiache kusubscribe, like, kucomment na kushare. Langu jina ni Diana Masai.